Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu Waislam, bila shaka yoyote mwanadamu kupata stara juu ya makosa yake katika hii dunia na akhera ni jambo kubwa sana na hitajio la kila mmoja. Stara juu ya aibu za mtu, aibu za makosa ni kama stara juu ya sehemu zake za siri. Yote haya ni muhimu. Fa'aurat al-akhlaqi wadhunub ka'aurati al-ajsadi, zile aibu katika upande wa makosa ya mwanadamu kuweza kupata stara ni kama aibu zilizo ndani ya viwiliwili vyao, kwa maana ya kwamba sehemu za siri zinahitaji kustiriwa. Basi na hali kadhalika stara katika aibu za watu na makosa yao ni jambo kubwa. Mwanadamu kama ilivyokuwa damu yake na heshima na thamani na mali yake na heshima, basi pia cheo chake na nafasi yake katika jamii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam matatu haya alikusanya katika kuhusia kwamba yachungwe, yalindwe. Akasema, inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu, vyote hivyo ni vitu vina heshima kubwa kwenu, mnapaswa kuvilinda na ni haramu kuvivunjia haki zake. Kumwagwa damu ni haramu, kuchukuliwa mali ya mtu ni haramu, basi hali kadhalika kuharibiwa heshima yake, mambo hayo ni haramu. Na hili linatuonyesha kwamba heshima ya mtu ni kitu kikubwa na inastahiki kilindwe. Kutokana na ukubwa wa heshima, basi stara ikapata ujira wa hali ya juu. Atakayestiri atastiriwa, aljazau min jinsi al-amal. Rajau ibn Haywa anasema, sami'tu Maslamata ibn Mukhallad. Raja anasema nimemsikia Maslama ibn Mukhallad radhiyallahu anhu yaqul, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema baina ana ala misrin faata albawab, wakati mimi nipo pale Misri nikiwa ndio msimamizi wa Misri, na alikuwa ni gavana huyu, na hawa ni masahaba ambao yamehakikika yale matukio ambayo Mtume alibashiria na kwamba Allah ataunyanyua huu umma, na naam, walinyanyuliwa masahaba radhiyallahu anhum, na mpaka wao wakaufikisha Uislamu katika maeneo mbalimbali na wakawa viongozi katika yale maeneo. Baina ana ala Misr, wakati mimi ni msimamizi wa Misri, fa ata albawab, akaja msimamizi wa mlangoni kunipa taarifa. Faqala, akasema inna a'rabiyan ala albabi yasta'dhin, hakika kuna bedui hapo mlangoni anaomba ruhusa ya kuingia. Na ilikuwa sahabi huyu, alikuwa huyu Maslama ibn Mukhallad radhiyallahu anhu anaishi katika nyumba ya ghorofa na yeye yuko juu. Alipoambiwa kuna bedui mlangoni, akauliza man ant, wewe ni nani? Akasema Jabiru ibn Abdillah. Huyo ambaye anauliziwa nani, Ambaye anahodisha na kutaka kuingia katika nyumba akajieleza kwamba yeye ni Jabir ibn Abdillah, naye ni sahaba mashuhuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa ashraftu alayhi, nikamchungulia kwa juu, nikaenda kumtazama. Fakultu, nikamwambia aanzilu ilaika au tas'ad, je, mimi niteremke nikufate hapo chini au wewe utapanda juu? Angalia unyenyekevu wa Maslama ibn Mukhallad, pamoja na nafasi yake, lakini walikuwa ni wanyenyekevu na alikuwa tayari ateremke chini akamsikilize sahaba mtukufu anasema nini. Alipomwambia maneno hayo, naye Jabir akasema la tanzilu wala as'ad, wewe husiteremke, wewe hutateremka wala mimi sitopanda, tutamalizana kama hivi tulivyo, ukiwa wewe uko juu na mimi niko chini, wewe huteremki na mimi sipandi. Hadithun balaghani annaka tarwihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi satri almu'min ji'tu asma'uhu, kuna hadithi imenifikia taarifa mimi ya kwamba wewe unaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kumstiri mu'min. Basi mimi nimekuja kuisikiliza hadithi hiyo. Hadithi inasemaje juu ya kumstiri mu'min? Akasema Maslama, sahaba namjibu sahaba mwenziwe Maslama ibn Mukhallad akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema man satara ala mu'minin aura, yeyote atakayestiri aibu ya mu'min, fakaannama ahya mauuda, ni kama kwamba amemhuisha binti aliyezikwa akiwa yuhai kwa dhulma. Katika dhulma kubwa kumdhulumu binti, hususan inapokuwa dhulma yenyewe ni katika jambo la kumuua. Uislamu umekuja tutajia fadhila maalumu za mtu kuwaenzi mabinti zake na kuwafanyia wema. Zama za jahilia ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike huona aibu na akaamua mchimbie shimo amzike, ilhali ya kuwa binti yuhai. Halifanyika enzi za jahilia, na ndio maana Al-Qur'an ikatuambia wa idha almauudatu suilat. Ilipokuwa inatutajia matukio ya Kiyama, tukio moja ikaja ikatuambia Qur'an, na wakati aliyezikwa akiwa hai atakapoulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, kwa kosa gani ameuliwa? Kwa kosa gani ataulizwa, we kwa nini umeuliwa? Yaani kauliwa binti akiwa yuhai kwa sababu tu ya jinsia yake ya kike. Na leo wanadhulumiwa mabanat katika urithi, wanaodhulumu ima ni kaka zao au maami zao. Dhulma hizi zinazoendelea Allah azza wa jalla anaziona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uharriju alaikum haqqa dhaifain, na kubaneni katika haki za madhaifu wawili, almar'a walyatim, mwanamke na yatima, na kutieni katika makosa, kwa maana ya kwamba watu wataingia makosani kwa kuzipoteza haki za madhaifu wawili hawa. Na mwanadamu ndugu zangu, naye anapoingia kwenye aibu fulani, basi huwa na udhaifu. Udhaifu ule unaungwa kwa stara, kama ilivyokuwa tumbo lenye njaa lina udhaifu. Kuuziba udhaifu ule ni kulipatia chakula tumbo hili. Hali kadhalika mdaiwa kumlipia deni lake, na kila mwenye dhiki kuitimiza shida yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba adhaif yusaddu dha'fuhu wa tuqda lahu hajatuhu, dhaifu ule udhaifu wake unazibwa na haja yake inatimizwa.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kafananisha kitendo cha kuziba udhaifu au kuondoa udhaifu wa mwenye aibu kwa njia ya stara. Ule udhaifu alionao tukauziba kwa njia ya stara, kama ilivyokuwa udhaifu wa almauuda, anayetaka kuzikwa akiwa yuhai, ukaweza kumwokoa na ukamhuisha. Kwa hakika hiyo ni amali kubwa. Almauuda ni binti mdogo asiyejua kwamba anaenda kudhulumiwa, na hata akijua hana nguvu ya kujiokoa na dhulma asifanyiwe hicho kitendo. Kwa akitokea mtu akamhuisha huyu, bila shaka jema lake ni kubwa. Kama ovu la kumzika binti ni kubwa mpaka Allah akasema wa idhal mauudatu suilat, basi vivyo hivyo kumwokoa almauuda ni jambo moja kubwa sana. Allah aturuzuku huruma. Huruma ni neema, mja kuruzukiwa rahma katika moyo wake ni neema, akawa sababu ya watu kupata kheri, kuokokana na shari. Hii ni neema. Huyo ni mauuda. Fikiria wakati anazikwa, anajiona anazikwa, naye ana uhai, maumivu na shida gani anapata huyo? Basi kumwokoa ni neema kubwa, hivyo hivyo kuilinda aibu ya mtu. Man satara ala mu'minin aura fakaannama ahya mauuda, atakayestiri aibu ya mu'min huyo huwa ni kama kwamba amemhuisha mauuda. Fadaraba ba'irahu rajia, akampiga ngamia wake hali ya kuwa anarejea zake. Kashapatiwa hiyo faida aliyoitaka Bwana Jabir, akaondoka. Kaja tu yeye anasema, mimi nimetaka tu hadithi imenifikia kwa wewe, umeipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na stara ya mu'min, kumstiri mu'min. Nimekuja niisikie hadithi hiyo kutoka kwa wewe uliyoipokea. Jabir anamwambia Maslama. Maslama akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema atakayemstiri mu'min juu ya aibu yake ni kama kwamba amemhuisha binti aliyezikwa akiwa yuhai. Ina maana ya kwamba ukimwokoa mtu umesababisha uhai. Fakaannama ahya mauuda, ni kama kwamba amesababisha uhai wa aliyetakiwa kuzikwa kwa dhulma. Alipopewa tu hadithi hiyo Jabir, na hilo ndilo alolijia, si jengine. Fadaraba ba'irahu raji'an, akampiga ngamia wake huyo anarejea zake. Kashachukua faida na riwaya hii kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii amepokea Tabarani katika Al-Awsat, hadithu sahihu li ghairihi, na ndani yake tumepata faida juu ya stara. Stara katika ndoa, kila mwanandoa mmoja kati ya wawili, kati ya mume na mke, awe na tabia ya kumstiri mwenziwe. Hali kadhalika stara katika jamii, stara katika mazingira yetu tunayoishi. Kustiri ni amali kubwa, ina kheri na fadhila na inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.